Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla ameliagiza jeshi la polisi kumkamata meneja wa kiwanda cha kukoboa kahawa cha Tanganyika Coffee Canning Company Limited TCCO Andrew Kileru kwa tuhuma za wizi wa magunia 36 ya kahawa mali ya ushirika wa vyama 32 mkoani humo. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari mjini Moshi muda mfupi kabla ya kumwagiza kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Bwana Koka Mwita kwenda kumkamata meneja wa kiwanda hicho, mkuu wa mkoa amesema uamuzi huo umekuja baada ya kuridhishwa na malalamiko ya uongozi wa vyama 32 vya ushirika kuhusu wizi huo.
Sasa kama mtu anakiri wizi unamfanyaje? Sasa mimi kwangu hastahili kuendelea kuwa meneja ambaye anakiri kwa maandishi.
Aidha, Makalla amesema licha ya kupokea taarifa za wizi huo, pia umeambatana na matatizo katika kiwanda hicho kuhusu wizi wa mali za wanaushirika, ikiwemo kuuza mashamba na nyumba bila kujulikana fedha zinakokwenda, huku taasisi mbalimbali pamoja na wafanyakazi wakikidai kiwanda hicho.
Wafanyakazi wanadai mishahara yao milioni 77 kwenye hiki chama cha kukoboa kahawa. Wanadaiwa na manispaa kodi milioni 49, wanadaiwa TRA milioni 390, TANESCO milioni 70.
Kwa upande wake, meneja mradi wa vyama 32 vya ushirika Gabriel Ulomi amesema tatizo hilo la wizi ni la muda mrefu na linawakatisha tamaa wanaushirika, ambapo baada ya uongozi kufanya uchunguzi na kubaini wizi huo, meneja wa kiwanda hicho alikiri kwa maandishi kulipa magunia hayo.
Kwa hiyo ukihesabu kwamba kwa mwaka tunakoboa kati ya mara 40 mpaka mara 50 hivi, sasa unakuta kwamba ni nyingi ukijumlisha. Kwa maana hiyo gunia 36 tu tukaweka mnadani tulipata karibu shilingi milioni 8. Sasa unaweza ukahesabu kukoboa mara 30 au mara 40 itakuwa ngapi kama unaijua milioni 6, milioni 7, milioni 8 mpaka 10.
Nikiripoti kutoka wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Tadei Masawe, Channel 10.